Bado sisi ni binadamu na binadamu si mkamilifu, na ni kwa sababu ya maombi yenu ndio tunaweza kufanya kazi hii nzito ya kuongoza na kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nataka niseme kwenu asanteni sana kwa kutuombea. Asante kwa kuombea rais wa nchi, asante kwa kutuombea serikali yetu. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba katika ile mipango yote ya serikali ya Kenya tumehakikisha ya kwamba mambo ya Meru iko katikati ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua wakati nilikuja hapa na Mheshimiwa Rais tulikubaliana na nyinyi watu wa Buuri especially kwamba ile barabara kutoka Kisima kuja hapa Kibirichia kwenda Kima, hiyo barabara mpaka Rweri, hiyo barabara sasa tumekamilisha, imebaki tu sehemu kidogo. Na kuna barabara zingine mbili mmetuuliza kama watu wa Buuri, tumeweka katika priority list ya ile kazi tutafanya tukikamilisha hizi ambazo tumeanzisha. Tuko na barabara ambayo ni jirani yenu hapa Imenti Central, kutoka town pale Coca-Cola, Kidhaku, kuteremka mpaka Kariene mpaka Giaki. Hiyo barabara vile vile karibu kilomita 40 inaendelea. Tulikuwa na matatizo kidogo ya contractor, lakini tumemnyorosha, tumempatia pesa sawa sawa, na hiyo barabara tunataka afanye na akamilishe kwa ile muda tumemwambia. Katika mji wenu mkubwa wa Meru, kwa sababu kulikuwa na msongamano mkubwa ama jam, tuliweka bypass mbili, Western bypass na Eastern bypass. Tukaweka pesa karibu bilioni 3 kutengeneza bypass za Meru. Sasa zimekamilika, imebaki sehemu kidogo. Na vile vile tumewawekea pesa bilioni 1 ya maji na sewage system ya Meru Town, kwa sababu tunataka mji wenu mkubwa wa Meru, mahali city ya county government na kazi zingine za serikali zinatumika, zimekaa, iwe ni city, isiwe ni kijiji. Na ndio sababu hiyo tuna harakati hiyo ya kupanua, kuweka infrastructure katika Meru Town. Vile vile nimeongea na mjumbe wenu na amenieleza kuhusu mambo ya stima. Na mambo ya stima hapa Meru tulianza 2013, watu walikuwa na stima walikuwa ni watu 45,000. In 5 years ama 6 years tumeongeza watu 50,000. Sasa tuko na watu 95,000 wako na stima. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba mwaka huu na mwaka ujao tumewapatia pesa bilioni 2.5 ya kuongeza stima Meru County. Na sisi tunalenga kuongeza watu karibu 45,000 ama watu 50,000 wengine wapya kwa huduma ya stima, ndio tuweze tuhakikisha kwamba tunaongeza mwangaza, tunaunganisha mashinani, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Unajua shetani anapenda mahali iko giza. Sasa tunataka kuweka mwangaza kila mahali, shetani akose makao. Tunaelewana? Vile vile nikiwa hapa tumekubaliana na mjumbe wenu, tuliweka pesa milioni 80 kwa damu ya inaitwa Kianjuri or something karibu na kwenu hapa, na hiyo damu tayari imeteka maji. Ile imebaki sasa ni ile kutoa hiyo maji tuweze kuhakikisha kwamba imefika Kibirichia na imefika sehemu zingine za huku chini hapa Buuri. Na hiyo kazi tutashirikiana na watu wa National Irrigation Board na mjumbe wenu, tumeketi chini na yeye, na hiyo taratibu na mpango inaendelea, kwa sababu mbali na barabara, mbali na kuunganisha stima, pia maji ni ya muhimu kwa watu wa Buuri na watu wa Meru. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Vile vile nikiwa hapa tulikubaliana na mjumbe wenu, kwa sababu tumeamua kama serikali ya Jubilee na tumesema wale vijana wote wanaomaliza form 4 wengi wao hawana ujuzi kwa sababu hawajapata nafasi ya kwenda chuo, na ndio tuliamua tujenge Kerwa Technical Training College. Pale tumeweka pesa ya kutosha. Tunajua kuna mjengo ilifika nusu, lakini tumeipangia safari hii tutakamilisha hiyo jengo, na tayari wanafunzi wameingia katika hiyo Technical Training College. Mimi nataka niwaulize watu wa Buuri na watu wa Meru, hiyo college ni ya watoto wenu, na tumeamua kama serikali ya Jubilee ya kwamba kila kijana ambaye amemaliza form 4 tunataka aende ajifunze ufundi na teknolojia. Na mbali na kujenga college, tumeweka equipment. Mbali na equipment, tumeajiri waalimu. In fact, in the next 2-3 weeks tutaajiri waalimu wengine 1,000 wa technical training colleges zetu katika Kenya. Na pia tumetoa pesa ya basari. Tumesema kama serikali ya kwamba kila kijana ambaye ataenda kusomea ufundi na teknolojia, serikali ya Kenya itampatia basari pesa ya kulipa karo shilingi 30,000 kila kijana, na tutatoa pesa ingine 40,000 kila kijana kupitia loan ya Higher Education Loans Board, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuna wazazi ambao hawawezi kulipia gharama watoto wao wasome katika college, na kwa sababu hatutaki wengine wabaki nyuma, we want to move with everybody. Ndio tumesema tuweke pesa za serikali. Sasa wewe mzazi ujue ya kwamba inawezekana mtoto wako aende asomee ufundi na teknolojia bila ya wewe kutoa pesa. Tutaweka pesa, tumeweka pesa ya basari, wabunge wako na pesa ya basari, kaunti wako na pesa ya basari, na vile vile tumeweka pesa ya loan ili kugharamia masomo hasa ya watoto wa wazazi ambao hawana uwezo. Tunaelewana watu wa Buuri? Na ni ya muhimu, nataka munisikize vizuri, ni ya muhimu hawa watoto waende wasomee ufundi na teknolojia, kwa sababu ile mpango tumeweka ya serikali ya transformation ya mambo ya infrastructure, universal health coverage, production and expansion ya our food and sanitation kupitia kwa universal health coverage na mambo ya manufacturing, tunahitaji jeshi kubwa ya vijana wenye ujuzi wa ufundi na teknolojia, na ndio sababu Kerwa College iko na colleges zingine 9 tumejenga hapa Meru ya kutimiza wajibu huo kwa watoto wa Meru, tuhakikisha kwamba wanaungana na vijana wengine wa Kenya ambao tunawapangia watusaidie kusukuma transformation ya Kenya kupitia kwa miradi na mipango ya maendeleo ambayo tumeweka. Wameru, tutatembea pamoja safari hiyo?
Ndio.
Watu wa Buuri tutatembea pamoja safari hiyo? Vijana mtawalete, vijana muko? Vijana wa hapa Buuri muko? Mbona sikii sauti ya vijana? Vijana muko? Vijana muko? Ya, mimi nataka msikize vizuri my friends. Kazi yenu sio kupiga kelele ama kupiga mayowe ama kupiga makofi. Kazi yenu ni kujipanga na TTI ndio uweze kusimamia familia yako ukiwa na ujuzi wa ufundi na maendeleo ama ufundi na teknolojia, ndio ujiunge na jeshi kubwa ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya. Vijana, mnanielewa? Sasa mimi niwaulize watu wa Buuri, tumeweka pesa ya kujenga Technical Training College, tumenunua vifaa ya karibu milioni 70, tumeajiri waalimu, tumekupatia basari, tumekupatia loan ya kuongezea basari. Mtoto wako asipoenda kusomea ufundi na teknolojia utalaumu nani? Utajilaumu mwenyewe kama mzazi.
So let us take up the opportunity that exists for the transformation of our country through the equipment of our young people with skills and competencies that can make them useful in the transformation of Kenya. Kwa hivyo mimi nawauliza ninyi wote tushirikiane tukiendelea pamoja katika barabara hiyo, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kazi hiyo ya kupeleka Kenya yetu mbele ndio imenifanya nimefika hapa Buuri siku ya leo kuungana na nyinyi kwa ujenzi wa kanisa hii. Na ndio nimesema mbali na kuungana na nyinyi kujenga kanisa hii, niwaeleze yale mipango tuko nayo na viongozi wenu, kwa sababu hiyo ndio kazi mlipatia Uhuru Kenyatta, na mnajua mimi ndio msaidizi wa Uhuru Kenyatta kuhakikisha kwamba kazi hiyo haijakwama. Tunaelewana? Tuko pamoja?
Ndio.
Na hiyo kazi tunataka tufanye pamoja, tushirikiane, tuendeleze mambo ya maendeleo. Nataka niwaambie watu wa Buuri, hata tukiongea kutoka asubuhi mpaka jioni na tuelezane kitendawili na sarakasi na hekaya ya Abunuwasi, kama hatujajenga barabara, hatujaunganisha maji, hatujaunganisha stima, watoto wetu hawajasoma, hiyo kazi yote ni kazi bure. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ya muhimu zaidi kuliko maneno hii yote tunazungumza ni maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mkenya apate barabara, afanye biashara, aendeshe kilimo, watoto wasomeshwe, wapate ujuzi, wafanye kazi. Tuhakikisha kwamba mko na maji na mko na stima. Hiyo ndio kazi ya muhimu ya serikali ya Kenya, na mimi nataka niwahakikishie nitasimama imara kuhakikisha kwamba serikali ya Jubilee ikiongozwa na Uhuru Kenyatta tunatekeleza wajibu wetu mliotupatia, tukifuata manifesto ya Jubilee na tukifuata ile kazi ya Big Four ambaye rais ametambulisha kama ndio sera ya kutupeleka mbele. Unanielewa jameni? Niendelee kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo bado mtanizidi kuniona huku Meru. Nilikuwa jana kule Imenti South, nilikuwa Imenti Central, leo niko hapa Buuri, nitarudi kwa sababu kazi mlitupatia. Si mlipigia Uhuru Kenyatta kura?
Yeah.
Pale mliona jina ya Uhuru Kenyatta, si mliona kulikuwa na jina ya Ruto pia?
Yeah.
Ama namna gani?
Yeah.
Sasa nyinyi si ndio mmetuajiri? Iko makosa mtu akifanya kazi ile hajaajiriwa kufanya? Iko makosa?
Hakuna.
Kwa hivyo nikikuja kufanya kazi hiyo niendelee ama nisiendelee?
Endelea.
Kwa sababu na saa zingine unasikia watu wengine wanalalamika, mbona Ruto amekuja, mbona amerudi, mbona amerudi tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Buuri, kuna mtu analalamika hata hapa ati nimefanya kazi yake? Kuna mtu analalamika nimefanya kazi yake? Si niendelee kufanya hii nimepatiwa jameni na wananchi wa Kenya ama nifanye namna gani?
Endelea, endelea, endelea.
Niendelee kufanya hii Na unajua mimi nafanya hii kazi kwa bidii kwa sababu mimi najua kuna mtihani huko mbele.
Kabisa.
Unaona mimi sielewi maneno. Si mimi najua iko mtihani huko mbele. Na wenye kusahihisha hiyo mtihani si ni nyinyi?
Yeah.
Sasa mnataka nikose kufanya kazi halafu
Fanya kabisa.
nianguke mtihani huko mbele? Hapana, siwezi kukubali. Hii kazi nitafanya ndio mtihani huko mbele, mkisahihisha mjue nani alikuwa kazini, nani hakuwa kazini, nani alifanya, nani alizembea. Si namna hiyo?
Ndio.
Kwa hivyo nataka tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi pamoja, tuendelee tukienda mbele. Mwisho, ili tufanye ile kazi Father ametuitia tufanye hapa na ni ya muhimu. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama serikali ya Kenya tunataka utaratibu na tunataka wale wote wamepatiwa nafasi katika serikali ya Jubilee na katika serikali ya Kenya, kila mtu afanye kazi yake kulingana na matakwa ya sheria na katiba letu. Na mimi nataka niwaulize wafanyikazi wote wa serikali, hatutaki ugomvi, hatutaki chuki, hatutaki utapeli katika kuendesha mambo ya serikali. Tunataka kila kitengo ya serikali Itimize wajibu wake. Na Kenya ni nchi huru na ya demokrasia. Kila mwananchi asibaguliwe, kila mwananchi ako na uhuru ya kujiamulia vile anataka kwenda mbele, bora awe anafuata sheria. Mwananchi ako huru kuamua ni rafiki gani, ni chama gani, ni nani wanataka kushirikiana na yeye katika kupeleka taifa letu mbele. Ni kweli ama si kweli? Sisi wote hapa tulipigia kura Jubilee kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu alilazimishwa? Kuna mtu alishurutishwa? Kuna mtu aliambiwa ni lazima? So sisi tunataka kuendelea kuwa nchi ambayo inaheshimu katiba, inaheshimu sheria na inaheshimu haki ya mwananchi kujiamulia vile anataka kwenda mbele na taifa lake. Na mimi nataka niwaulize wale wote makarani ambao tumewaandika kazi na watu mabroka ambao wako huko katikati wanajifanya ni watu wakubwa, wawachane na viongozi, wawachane na magavana, wawachane na wabunge, wawachane na ma MCA na wawachane na vitisho, kwa sababu sasa tuko na makarani na mabroka ambao wanakwenda kwa magavana, wanaenda kwa wabunge, wanapigia masimu MCA. Wewe ukionekana na fulani, wewe ukiwa rafiki wa fulani, tutakufungulia kesi, utapelekwa kotini, utashtakiwa, hata kama una makosa utashtakiwa. Na wanaweka hofu kwa viongozi, kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Hiyo ni siasa duni ambayo imepitwa na wakati na ni upuzi mtupu. Mimi naelewa hata nikiwa hapa, mimi naelewa kwa nini Kiraitu hajakuja, kwa sababu ni wazi katika Kenya sasa kwamba watu wanatishwa ati oh, ukienda mkutano ya deputy president utafunguliwa kesi, ati utapelekwa kotini, hata kama una hatia. Ati mbunge anaambiwa, anapigiwa simu na makarani na mabroka, ati ukienda mkutano ya deputy president utapelekwa kotini, ukienda kwa ofisi ya deputy president utapelekwa kotini, ukionekana wewe ni rafiki ya deputy president unapelekwa kotini. Hiyo ni siasa gani? Hiyo ni upumbavu na ujinga ambaye we don't have time for katika Kenya yetu. And therefore I want to say, for the avoidance of doubt, we live in a democratic nation as Kenya. And citizens, leaders, public officers should have the opportunity to make choices that they have decided on their own. To try and use the criminal justice system to perpetuate a certain political agenda or narrative is in itself criminal. And I want to say, for the avoidance of doubt, leaders in Kenya today, governors in Kenya today, members of parliament, MCAs, are being treated to intimidation, blackmail, threats that they will be taken to this court or that court or taken to this corner or the other corner because of their political affiliation. When did Kenya sink that low that today people are operating politics using blackmail and intimidation? These public servants in our offices, characters we have given jobs, should work in accordance with what their job description is. They should not be using the criminal justice system to try and achieve political ends, to intimidate, blackmail, and threaten people that this will happen and that will happen. I am the Deputy President of the Republic of Kenya, elected by the people of Kenya. And I have no apologies to make to anybody. And I want to tell those public officers using those offices that soon and very soon we will call them out. They must stop the nonsense they are engaged in of making telephone calls to people, to leaders, blackmailing people left, right, and center, If they are men enough, let them come forward and face me. Let them not hide behind shadows and behind telephone calls. Ni kweli ama si kweli? Yes. Si mimi nilikuja hapa na Uhuru Kenyatta kuomba kura. Sasa wale makarani sisi tumewaandika ati saa hizi wako na kiburi kubwa, ati wanasema deputy president si kitu. Oh, sijui nini, wanapigia simu magavana, wanapigia simu wabunge, mkionekana na huko sisi tutawapeleka kesi, tutawaanzishia kesi. Hata huyu MCA mtu mdogo, huyu Marega, huyu mtu kadogo anakuja hapa ati anawekewa kesi na sheria ambayo which does not exist, anaenda kuambiwa ati alipe milioni 7 ndio atoke. Sasa small people like this, why are you intimidating small people? Why don't you come for me? Kwendeni kabisa. Bure. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Na Kenya hii mimi nimesema Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote, my friends. Hakuna mtu hapa ni squatter ya mwingine. Hakuna mtu hapa mkimbizi. Hakuna mtu hapa ni guest ati ni mgeni wa mwingine. Sisi wote tunaishi Kenya hii kwa sababu sisi ni Wakenya. Ala, sasa watu wawache upuzi, watu wawache upuzi. Anyway, Father, wacha tusiseme mambo mingi kwa sababu tuko na kazi ya kufanya. Sasa mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Meru. Tutakuja tena na tena na tena. Murungu abutharime.